Tufunge mkanda. Wanaume, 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 tufunge mkanda, tuwajibike, tuwe viongozi, tulee familia zetu, lakini pia tuwajibike, tufanye majukumu yetu itupasavyo.
Rebecca,
Hivi kuna uhusiano gani hivi au ni kwa nini
ndio.
Siku ukiwa hovyo, umechapika, umetoka kwenye kazi umechafuka, au labda umerudia nguo, au labda haujapendeza, umevaa tu kawaida, ndo siku ambayo unakutana na ex wako au ndo siku ambayo unakutana na mwenza wako wa zamani, yani mtu wako wa zamani.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Hivi kuna uhusiano gani?
X. Tubaki hapo hapo kwenye X.
Kuna uhusiano gani?
Uhusiano ni kwamba hiyo ni karma. Waijua karma wewe?
Ndo vitu gani hivi?
Uliishi naye vipi huyo mtu? Mungu naye anajua kueleleza.
Aha.
Wewe tunajiweka vizuri nini? Lakini unakutana na ule mtu ambaye hukuishi naye vizuri, sasa anauona uhalisia wako kupitia hicho unachokisema. Mm.
Yani unajua iko hivi, unafanya kazi, unapata kipato and then unakuwa unakaa kwenye majukumu yako, lakini siku ambayo unarudia nguo au siku ambayo yani umevaa hovyo,
Mhm. Ndio. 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 Mhm. Kwa nini uvae hovyo na wakati una kipato kizuri?
sasa umetoka kwenye majukumu yako.
Karma hiyo bwana Damiano.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba
Au kuishi naye vizuri.
hamna hicho kitu bwana.
Umeamkaje asubuhi ya leo? Umerudia nguo nini?
Niko poa.
Uko poa?
Sasa yani jinsi na namna nyingine ya watu kujua kwamba hiyo nguo ni ya kwako, unaimiliki, kuirudia.
Lazima uirudie. Lakini pia inategemea unairudia mara ngapi. Maana wengine jamani.
Hatari sana.
Sawa. Uhali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana katika kipindi kizuri kabisa cha Kutoka Magazetini, na mimi Olivia Moses niko hapa, tunaendesha gurudumu hili hapa tukiwa na bwana Damian Haule, mchambuzi wetu hodari na makini kabisa, tuko naye hapa na magazeti ambayo tuko nayo mkononi kwa siku ya leo Novemba 19 ni Mwananchi, Majira pamoja na gazeti la Habari Leo. Bwana Haule, una gazeti gani hapo?
Rebecca, nimeshika gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru, gazeti la Mwanasport na gazeti kutokea Kenya linasema Taifa Leo.
Ndiyo. Ndiyo. Taifa Leo.
Hatari kabisa.
Hatari. Gazeti la majirani.
Majirani hao.
Nikianza na kichwa kikubwa kabisa cha habari kutoka kwenye gazeti la Mwananchi, tunaambiwa tujifunge mkanda.
Bwana mimi nafunga mkanda bwana, nafunga mkanda.
Usifunge mkanda huo bwana Damiano.
Mkanda nafunga mimi.
Sasa sikiliza nikwambie mkanda gani uliongelewa hapa. Kwenye hii nakala yako ya Mwananchi tunaambiwa tujifunge mkanda. Yaliyotokea Oktoba 29 yalitia doa taifa ni na kuliweka mashakani kukosa mikopo. Rais Samia awapa tahadhari mawaziri, aeleza mbinu wanazotakiwa kutumia kufanikisha miradi ya maendeleo. Huo ndo mkanda ambao tunaambiwa tufunge hapa.
Mimi nikajua mkanda huu.
Kwamba lile hapana, kwamba lile baraza la mawaziri basi lije kwa kasi, lifanye vizuri.
Sawa.
Nchi yetu bwana, kuna namna hapo ilishuka namna fulani hivi, kuna kadoa na dosari iliingia, lakini tuweke mambo sawa kwenye upande wa miradi na maendeleo.
Okay. Sawa.
Mama yetu Mama Samia Suluhu anatukumbusha hilo. Lakini unaipata habari hii kutoka kurasa namba 2 na namba 3. Lakini pia tunaambiwa Samia awapa zigo la vurugu za Oktoba 29, wadau wanena. Unaitaka kuijua hiyo, utaipata kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Tunaambiwa MC Pilipili ameuawa kwa kipigo. Utaipata hiyo pia hapo kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia tunaambiwa kauli ya wewe ni mwanaume, jikaze gumzo.
Jikaza.
Wewe ni mwanaume, kaza.
Siku yetu leo wanaume wote duniani. Leo siku yetu leo tunashangilia. Hoi.
Jamani, hongereni wanaume wote.
Hatari.
Lakini wanaume wanaongelewa hapa ni wale wanaume wanaojua majukumu yao.
Okay.
Wanaume wanaojua majukumu yao.
Responsibilities.
Watu wana responsibilities zao. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Sio tu mwanaume kwa sababu ya jinsia. Ehe. Na wewe ukiwa mwanaume kwa sababu ya jinsia tunakuita mvulana.
Okay.
Lakini ukijua majukumu yako na ukienda vizuri, familia, marafiki, ndugu zako wa karibu, kazi, biashara hii, ajira, ukafanya vizuri, wewe ni mwanaume Kamili.
Ndio.
Ndiyo, nimetoka hapo kwenye gazeti la Mwananchi. Kuna nini hapo?
Nipashe, Nipashe anasema Samia hatuna fedha toka nje.
Nipashike. Ndiyo.
Mambo yaliyotokea hayo. Mimi sikai hapo.
Sawa.
Mtahiniwa kidato cha 4 auawa kwa madai kaiba simu.
Kaiba simu.
Kaiba simu. Utu umepotea huo.
Hamna utu kabisa.
Simu mtu unatoa uhai wa mtu.
Ndiyo.
Mimi naondoka hapo.
Ondoka hapo.
Anasema tena hapa Nipashe huyu, wengi wanajiua kwa madhila ya ndoa zao.
Mambo haya.
Siku ya wanaume leo. Huyu mwenyekiti wa rais huyu wa wanaume duniani anasema hayo leo kwenye Nipashe. Wengi wanajiua kwa madhila ya ndoa zao. Huyo mimi naondoka.
Ondoka.
Anasema tena huyu Nipashe, huyu Nipashe anaongea bwana. Anasema mwendokasi kurejeshwa Mbagala kwa muda maalum. Kesho mwendokasi inarudi.
Alhamisi ya tarehe 20.
Yes, inarudi.
Ndiyo.
Lakini habari nyingine inasema rais mstaafu wa Malawi ateuliwa upatanishi Tanzania.
Ndiyo.
Nimemaliza kwenye gazeti la Nipashe.
Safi sana. Naenda kwenye gazeti la Majira. Tunaambiwa hapa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan awakabidhi majukumu mawaziri wapya.
Ndio.
Majukumu gani?
Mm.
Awaambia haoni shida kufanya mabadiliko, aonya waziri sio cheo cha kujitapa, awaelekeza anayotaka wayafanye.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Sawa.
Mama akitaka kutaka jambo lake atakuelekeza ufanye nini ili mambo yaende sawa.
Mm. Ndio. Ndio. Mambo ya sawa.
Kwenye hili hili gazeti la Majira unaambiwa tume ya kuchunguza matukio Oktoba 29 yatajwa.
Mm.
Unataka kuijua tume gani iliyoundwa hapo, unaipata kurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Majira.
Ehe. Sawa.
Lakini tunaambiwa tira ya wanoa wanahabari kuhusiana na masuala ya bima.
Eh. Mm. Okay.
Ndiyo. Tanzania yapiga hatua kuimarisha muunganiko wa uwekezaji.
Mm.
Ndiyo. Tunaambiwa pia habari nyingine hapa, tukio la mapacha wa Pemba na athari kwa jamii. Utaipata kwenye kurasa namba 10, kaisome vizuri hapo kwenye gazeti lako la Majira.
Mm.
Unaambiwa UN yaidhinisha mpango wa Marekani kwa Gaza. Unaipata kwenye kurasa namba 19. Ninatoka hapo karibu.
Uhuru, gazeti la Uhuru linasema Rais Dr.
Ndiyo.
Samia awafunda mawaziri, manaibu wa mawaziri. Wamefundwa mawaziri na manaibu mawaziri.
Mawaziri.
Mimi naondoka ipo.
Ondoka.
Hapo anasema bosi Tira ataka wanahabari kuandika habari kuhusu bima. Bima bwana inasaidia. Bima inasaidia. Lakini gazeti hili hili la Uhuru linasema mwendokasi Mbagala kuanza ruti kesho. Tunarudi kwenye mabasi yetu hayo.
Mambo. Ni chap kwa haraka.
Chapu kwa haraka. Hapa habari ya mwisho, uteuzi waibua wachambuzi wa siasa na wasomi nchini. Kwenye uteuzi hizo kuna wanasiasa, wasomi nchini Tanzania wamepata teuzi kuwa manaibu wa mawaziri na mawaziri. Una nini kwenye kiganja chako?
Bwana, mimi hapa nina habari leo.
Mhm.
Serikali ya kasi.
Mm.
Kichwa kikubwa cha habari.
Mhm.
Serikali ya kasi. Unaipata hapo kwenye kurasa namba 2. Unaambiwa Samia aagiza mawaziri kwenda mbio kutafuta fedha za ndani kutekeleza miradi na maendeleo.
Mm.
Ataka utu, aonya watakaopandisha mabega. Unajua kupandisha mabega?
Mm.
Kujikuta kiburi, hutaki.
Mhm. Hutaki maagizo.
Tunakuondoa.
Sawa.
Huyo ni mama yetu Rais Samia. Anasema akataa mchakato, ataka matokeo kwa wananchi.
Mm. Sawa.
Kwenye hiyo hiyo habari leo tunaambiwa Rais Samia aunda tume huru kuchunguza vurugu za uchaguzi.
Mm. Aha.
Kuongozwa na Jaji Chande, wajumbe 7. Utaipata kwenye kurasa namba 7 kwenye nakala yako ya habari leo. Chalamila aagiza mabasi mwendokasi kuanza huduma kesho Novemba 20.
Mm. Sawa.
Wajumbe wapewa mbinu kuepuka matapeli mtandaoni. Bashungwa Bashe watoa neno. Neno gani?
Mm.
Utalipata hapo kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti lako la habari leo.
Mhm.
Lakini pia nimalize na hili hapa.
Mm.
Tunaambiwa matumizi ya NeST yaokoa bilioni 13.3 utaipata kwenye kurasa namba 4. Kuna nini hapo mkononi kwako?
Nimekamata gazeti kutokea Kenya kwa majirani hawa.
Ndio.
Nasema Nation Today, Taifa Leo.
Ndio. Leo.
Anasema pressure kwa Ruto kuhusu sheria mpya. Pressure kwa Ruto kuhusu sheria mpya.
Ndio.
Anaongeza hapa anasema Kalonzo Kingi wajibwaga magarini. Hizi habari zote utazipata katika gazeti hili la Taifa Leo kutokea pale nchini Kenya kwa mashemeji zetu. Habari nyingine inasema UN yaunga ushauri wa Trump Gaza. Mambo ya Gaza hayo, UN wameunga ushauri.
Ushauri.
Habari nyingine inasema gavana hatarini kutemwa. Nyamira watajaribu tena kumng'oa gavana Amos Nyaribo. Utaipata ukurasa wa pili kutokea gazeti hili la Taifa Leo. Lakini taarifa ya mwisho linasema Italia yalaani FIFA kwa kutofuzu kombe la dunia. Kocha asema mfumo wa timu moja kila kundi kufuzu kwa fainali dhalimu mno. Italia nao wameingia katika kinyang'anyiro cha playoff kwenda kushiriki mashindano haya ya klabu, amini kwa mashindano haya ya kombe la dunia.
Sawa sawa.
Gazeti la michezo linasema Mreno ataja mambo mawili. Mreno huyo wa Yanga
Ndio.
apanga mipango ya ushindi, Yanga yaanikwa. Mipango ile ya ushindi ile sasa imewekwa bayana.
Bayana.
Habari nyingine inasema Pantev aanza na watu watatu. Watu gani hao?
Gani hao?
Nunua gazeti la Mwanasport upate habari hii nzuri kabisa. Lakini habari nyingine nasema kwa Fei Azam waamue wenyewe. Kuna klabu moja kutokea magharibi huko kaskazini imetuma ofa kwenye klabu ya Azam kumtaka kumnunua Faisal Salum. Kwa hiyo Azam wao watakubali ofa hiyo au wataikataa hiyo ofa, lakini ni ofa nono bilioni 4. Bilioni 4.
Nono sana hiyo.
Lakini hapa habari picha imemwonyesha Fiston Kalala Mayele na Hakimi kutokea pale PSG. Mayele, Hakimi wao tu hao wameingia katika kinyang'anyiro kile cha kugombania tuzo ya mwanasoka bora, mwanandinga bora wa Afrika. Mayele akiingia mwanandinga bora wa Afrika katika mashindano ya ndani, lakini pia mwanandinga bora wa Afrika kwa wachezaji wote wa Afrika wanaocheza nje na ndani pia.
Ndio.
Mimi nimemaliza kwenye gazeti la Mwanasport.
Sisi tuseme leo tulikuwa tuna magazeti haya mkononi katika mikono yetu kwa siku ya leo. Tulikuwa tuna Majira, Mwananchi pamoja na Habari Leo. Bwana Haule, ulikuwa na magazeti gani?
Nipashe, Uhuru, Mwanaspoti na Taifa Leo kutokea pale nchini Kenya.
Asante sana. Sisi kabla ya kuondoka hapa, una neno gani leo la kutuambia?
Mimi neno la leo, kutokana na leo ni siku yetu, tufunge mkanda. Wanaume, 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 tufunge mkanda, tuwajibike, tuwe viongozi, tulee familia zetu, lakini pia tuwajibike, tufanye majukumu yetu itupasavyo.
Naomba niongeze kidogo.
Sawa.
Mwanaume kamili anayajua majukumu yake, na mwanaume kamili zaidi hakimbii majukumu yake.
Sawa.
Jamani, hongereni sana wanaume.
Usiongeze chochote hapo, inatosha.
Inatosha. Mtaharibu bure. Niseme nini, tulikuwa hapa studio kwa siku ya leo Novemba 19, na hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha. Ulikuwa na mimi hapa mchambuzi wako Olivia Moses, bila kusahau tulikuwa tuna mchambuzi wetu makini hapa Bwana Damiano Haule.
Rebecca.
Ndiyo. Na tunakutana siku ya kesho tarehe 20 Novemba mwaka huu 2025. Tulikuwa hapa bila kusahau nyuma ya kamera pia tulikuwa tuna mkali wa kamera ambaye ni director Majani. Sisi tuna cha kusema tena? Hapana. Na siku ya leo kwa sababu ni siku ya wanaume na mimi niko na mwanaume makini hapa. Leo mimi nitamtoa breakfast, lunch pamoja na dinner.
Hatari.
Unasemaje hiyo?
Mimi nashukuru Mungu. Wewe ni bosi bwana. Ukisemacho wewe mimi sina shida.
Kabisa.
Nashukuru.
Tutakuwa wote pale pamoja na director Majani.
Na sawa.
Ndiyo.